Kwa hiyo ujumbe wangu wa kwanza kwenu ni kila mwananchi wa wilaya ya Ubungo ajue kwamba analo wajibu, analo jukumu mama la kufanya usafi kwenye nyumba na mahala anapofanyia shughuli zake za kila siku. Na hili ni jambo endelevu, sio jambo la wiki moja katika wiki ya mazingira, sio jambo la siku moja katika uzinduzi wa programu ya wiki ya mazingira kwenye wilaya yetu. Tutaendelea na utaratibu uliokuwepo wa kusafisha maeneo yetu, maeneo yanayotuzunguka na maeneo tunayofanya biashara. Lakini kubwa ni ile programu ya kila mwezi. Mwanzo wa mwezi tutatumia Jumamosi ya mwanzo wa mwezi katika wilaya yetu ya Ubungo kuhakikisha ya kwamba tunafanya usafi katika maeneo yanayotuzunguka. Kwa hiyo hili sio tu kwa wananchi, sisi sote viongozi, watumishi wa serikali, wakuu wa idara na vitengo, wakuu wa taasisi, tunao wajibu wa kufanya usafi katika maeneo mbalimbali tunaotoka kwenye jamii zetu, kuungana na wananchi. Na kwa kuwa itakuwa ni weekend, Jumamosi ya mwanzo wa mwezi mtafanya usafi katika maeneo yenu mnakoishi. Lakini Jumamosi ya mwisho wa mwezi tutakutana pamoja kwenda kwenye maeneo yanayotoa huduma za jamii kwa umma, kukusanyika na kufanya usafi kama taasisi za kiserikali. Kwa hiyo wadau mbalimbali wa mazingira, nitoe rai kwenu kuwa mabalozi wazuri juu ya programu mbalimbali za utunzaji wa mazingira na kufanya usafi katika maeneo yetu. Lakini pamoja na hayo, lazima tupande miti. Leo tumefanya zoezi la upandaji wa miti katika maeneo yanayozunguka kingo za barabara zetu. Zoezi hili ni endelevu. Tunazo ofisi zetu za serikali. Kaimu mkurugenzi na katibu tawala, naelekeza kila mmoja kwenye taasisi anayotoka apande miti. Ofisi ya mkuu wa wilaya ipandwe miti ya kutosha. Ofisi ya mkurugenzi ipandwe miti. Ofisi zingine za serikali kuanzia TANESCO, DAWASA, TARURA, TARODI na watu wengine wote nje ya ofisi zao wapande miti ya kutosha. Lakini kwenye kaya zetu, watendaji wa mitaa, naomba nielekeze hapa kwako kaimu mkurugenzi na katibu tawala, uwaandikie matarafa wote, kila kaya ijaribu kupanda miti isiyopungua miwili katika eneo la nyumba moja. Kila kaya ikipanda miti, tutakuwa na utaratibu mzuri sasa wa programu za kupanda miti ili itutunze. Mnaweza mkasema Dar es Salaam mazingira ni magumu, lakini watendaji wa kata na watendaji wa mitaa mwende mkapande miti. Na naona mko bize na simu hapa, sijui kama zinahusu miti. Muende mkapande miti. Na kwaya mmefanya kazi nzuri sana kwenye ujumbe wa leo, niwapongezeni sana. Na kesho niwakaribishe ofisini niwasikilize changamoto zenu. Nyinyi mnaweza mkawa mabalozi wazuri wa kuhamasisha maendeleo katika jamii yetu.
Makofi tafadhali. Makofi tafadhali, makofi mengi kwa mkuu wetu wa mkoa, kwa mkuu wetu wa wilaya.
Kwa hiyo jeshi letu la polisi pale Urafiki nje mpande miti. Vituo vyetu vyote vya polisi vipandwe miti. Na haya ni maelekezo mahususi kwetu sote, tukapande miti.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.